Zenu, please welcome to my YouTube channel. Na leo tunapika mchuzi wa nazi wa samaki lakini wa kukaranga. Video yangu nyingine nilitengeza mchuzi wa nazi lakini sikukaranga tomato na kitunguu, nilizichemsha, lakini sasa nitazikaranga. Na mimi sitaki spices nyingi, sitaki dania wala sitaki hoho, lakini nitaweka hii Royco kawaida na kisha nitaweka hii curry powder ya Simba mbili kama mnavyoiona. Nitatumia kijiko cha chai kutia kwa tui langu la kwanza zito, nitalitia Royco, na hili tui jingine jepesi nitalitia hiyo curry powder ya Simba mbili. Andamana nami hadi tamati. Nitatia mafuta kiasi tu ya kuivisha kitunguu. Sasa kitunguu chetu ndio hicho. Tutakaranga mpaka kiwe brown, kisha tuweke tomato. Kitunguu chetu ndio kisha kuwa brown vizuri, tutatia tomato zetu. Ndio hizo tomato tutaziweka, kisha tuziweke chumvi ndio ziive haraka, zilainike, ziive haraka. Alafu tufinike. Tomato zetu ndio hizo zinaendelea kulainika vizuri. Na wakati unachagua tomato ya mchuzi, angalia tomato yenye imeiva kama hii, yenye itaiva vizuri, itavurugika, nyekundu, yenye imeiva vizuri, ndio mchuzi wako uwe vizuri na rangi nzuri. Haya, tomato zetu zimeendelea kulainika. Nitatia hii curry powder kijiko hichi kidogo cha chai hapo. Kisha hii Royco hii ya kawaida ya beef ndio nitatia kwa tui la kwanza, ndio hilo. Ya, nimesema sitatia spices nyingi kama dania, nini, hoho sitaweka, lakini nitatumia tu hizi mbili peke yake, sababu nataka uwe mchuzi, nisikie harufu ya nazi vizuri, nisikie samaki harufu yake, ladha yake vizuri. Ndio hapo tutatia tui letu lile la pili lile lenye tumelikorogea curry powder ile ya Simba mbili. Then tukoroge. Tunaona ukichagua tomato nzuri mchuzi wako unakuwa mzuri. Na mchuzi wa nazi kama nilivyoongea katika ile video ya kwanza, video ya tomato za kuchemsha, usiache kukoroga, mchuzi utakatika. Na mchuzi wa nazi ukikatika haukai vizuri. Ndio mchuzi wetu umetokota. Nataka nitie tu ile la pili la kwanza sasa, lile zito, tumalizie na kuweka samaki, kisha utokote kidogo, alafu tuandae chakula chetu. Royco yetu ndio hii, tu ndio hilo kama mnavyoliona ni zito vizuri. Ndio hilo. Talikorogea Royco. Tutatia tui letu la kwanza lile zito ndio hilo. Tutalitia Royco yetu ndio hii. Inamalizika kuchanganyikana. Yeah. Onaje utamu? Najua hapo ulipo mate ya kudondoka. Sasa usidondoke na mate sana. Tafuta nazi zako, tomato zako, tafuta samaki wako, hata kama utapata samaki tilapia, lakini mimi nimetumia samaki wa pwani. Sasa lakini unaweza kutumia samaki wa kawaida wale wa tilapia wa maji baridi, na upike supu yako vizuri na iwe tamu. Ndio hiyo supu yetu kama unavyoiona, nzito, yani tamu. Tatia samaki wetu. Ndio hao samaki wetu. Hao ni samaki wa Mombasa. Ndio hao. Kisha nitatia pilipili, mimi ni mpenzi wa pilipili, nitatia pilipili. Kisha nitachanganyia, alafu nitapunguza moto kidogo ndio hii supu ingie kwa hizi samaki. Mate ya kudondoka. Jitengenezee pia supu yako tamu kama hii na utafurahia. And please kama watch hii video tafadhali subscribe, like, comment and share, na nitashukuru sana na Mungu atakubariki. Mchuzi wetu ndio huo, uko tayari. Samaki wameingia ingia mchuzi. Please subscribe, like, comment and share. Usikose kuacha like yako, usikose kuacha comment yako. Uenjoy utamu huu na mimi. Na sasa hivi nitaserve na wali, unaweza kula nao chapati, wali, mchele, lakini mimi nitaserve nayo na sima. Sima yangu ndo hiyo, na jinofu langu la samaki ndo hilo, na chuzi lake ndo hilo, mwaliona. Please subscribe, like, comment and share. Please support me.
Thanks for watching.